Al Layla TV, elimu ya uhakika.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa ba'd. Ima ndugu yangu Muislamu unayenitazama katika runinga yetu ya Layla TV, usisahau kulike, kushare na kucomment na kumwagizia mwezio na kumtumia mwezio. Hakika utakapoweza kufanya hivyo utakuwa ni mwenye kutuinua, na ukituinua nawe pia Mwenyezi Mungu atakuinua pia. Ima ndugu yangu, katika wiki iliyokwisha kupita tulizungumzia kuhusiana na kwa nini mwanadamu anakufa na kwa nini mwanadamu duniani anaishi, na wiki hii tutaweza kuzungumzia ahadi tuliyoweza kuweza kuahidi. Ni ahadi gani tuliwaahidi? Ahadi yenyewe inasema kwa kwamba kwa nini mwanadamu sehemu tatu awekwi maji, na kwa nini mwanadamu huwa anapokufa anaondoshelewa mavazi, na kwa nini mwanadamu akifa macho yake yanatazama juu mbinguni? Ni kwa sababu gani? Hebu msikilize Allah subhanahu wa ta'ala katika juzuu ya 30 ukurasa wa 1474 Suratu Naziat iliyoteremka katika mji mtukufu wa Makka. Baada ya istiadha wal basmala, Mwenyezi Mungu anasema wannaziati gharqa. Mwenyezi Mungu anaapa kwa malaika anayetoa roho kwa nguvu. Ni watu gani? Ni washirikina wanaotolewa hivyo, ni Mayahudi wanaotolewa hivyo, ni makafiri wanaotolewa hivyo, ni muslimu asi anatolewa hivyo, ni mutahawinu ani sala anatolewa hivyo. Bimaana nafsi zao zinatolewa kwa nguvu kabisa. Wanashitati nashta, na Mwenyezi Mungu anamwapia malaika anayetoa roho kwa upole. Ndipo pale mwanadamu anapoambiwa alla takhafu, usiogopi, wala tahzanun, wala usihuzuniki. Na siku ya leo Mwenyezi Mungu anakubashiria pepo. Utajuaje kama nafsi yako imekufa katika njia salama? Utajua kupitia hili. Wakati malakul mauti anapochukua nafsi yako ikipandisha huko juu, malaika wanasema hakika tunasikia rehe nzuri. Wakimuuliza malakul mauti ni nani huyo, anaambia mja mwema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nafsi nyingine ikipandishwa wanasema tunasikia harufu mbaya. Wakimuuliza malakul mauti ni nani huyo, anaambia huyo ni mfanya madhambi, mtu mbaya duniani kabisa. Na ndiyo ndugu yangu Muislamu, katika hali kama na hiyo, kwa kuwa nafsi imeweza kutolewa, ndiyo nafsi yako inakuwa ni yenye kuweza kushindikizwa na macho. Bimaana macho yanakwenda anashindikiza nafsi jinsi inavyozidi kupandishwa, na ikitua huko ufahamu wote unaondoshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana binadamu wote duniani wakifa ni lazima macho yatizame juu. Kwa nini? Kwa sababu macho hayo yanasindikiza nafsi yako. Na jambo la pili, kwa nini mwanadamu akifa anaondoshewa mavazi? Ni kwa sababu mwanadamu anapokufa akiondoshewa mavazi, ni kwa sababu yale mavazi wanapoyatoa ni kutokana na joto la mavazi na joto la mwili. Kama hawakumuondosha, basi ile maiti itaanza kutoa harufu mbaya, maiti itabadilika, maiti itaharibika, na maiti kabisa itakuwa katika hali iliyokuwa mbaya. Na ndiyo maana mtu akifa ni lazima tumtoe mavazi yake ili mwili wake uwe salama. Na jambo la mwisho kabisa, kwa nini maiti sehemu tatu hatumweki maji? Ni kwa sababu ndugu yangu, maiti sehemu tatu hatumweki maji kwa sababu lau kwamba tukithubutu kumweka maji hayo maeneo matatu, basi harufu itatoka aliyakuwa ni mbaya. Sehemu ya kwanza fil anfi, puani. Sehemu ya pili Fil fami, mdomoni, na sehemu ya tatu wa fil udhuni, na katika masikio yake kabisa. Kwani wanafanyeje sasa? Wanachukua kitambaa wanamswakisha juu ya meno, wanachukua kitambaa wanapakusa kwenye pua, wanachukua kitambaa wanapakusa masikio, kwa sababu wakiyaweka yale maji ndani ya mwili wake, kitakachotokea ni harufu mbaya kabisa. Na kila mwanadamu ana matundu saba katika mwili wake. Tundu la kwanza ni kwenye mdomo, tundu la pili na la tatu ni pua, lina matundu mangapi? Mawili, bimaana takriban yanakuwa matatu. Na tundu la nne na la tano ni sikio la kulia na sikio la kusoto, na tundu la sita na la saba ni sehemu za mbele ukikidhi haja ndogo na sehemu za nyuma ukikidhi haja kubwa. Kumbe ndugu yangu Muislamu, tukutane katika wiki nyingine. Usishindwi kufuatilia TV yetu ya Layla TV, kwa kuwa mada tunayokuandalia wiki inayokuja ni mada nono nzuri yenye kupendeza. Unajua ni mada gani? Kwa nini mwanadamu akifa anatolewa haja kubwa na haja ndogo? Na kwa nini mwanadamu wakati anapokufa, wakati wa kumtizama jicho la mwisho, hakuna dua tunaisoma? Mbona wengine wanasoma, wameitoa wapi? Na jambo lingine, kwa nini mwanadamu akifa, kwa nini mwanadamu akifa watu watatu wanakuwa ni wenye kumwosha? Hayo ndiyo katika nukta tutakazoweza kuja kuzizungumza katika darsa letu la umauti. Maa salam.